Karibu mpenzi mtazamaji wa D.I.S TV, ni mimi mtangazaji wako Abdul Juma nikuletea kipindi chako Talent is My Job.
Ndani ya D.I.S.
Kwenye kipindi chetu Talent is My Job tuko naye Gina Ahadi toka Marekani. Basi moja kwa moja tungetaka ajitambulishe peke yake.
Jina naitwa Gina Ahadi. Mimi nafanya sana kazi ya umodo zaidi, na tena mimi naishi hapa Marekani, Lexington, Kentucky kwa muda huo. Lakini mimi mkaaji wa Houston, Texas.
Umeanza lini kazi yako ya umodo?
Kazi yangu ya umodo nilianza tangu 2017, ila sikuwa sana serious, ila nimekuwa serious kwanza mwaka jana Septemba ndo nimekuwa sasa serious. Kwa hiyo hivi nina mwaka mmoja kwenye umodo wangu.
Ni changamoto gani ambazo unazipitia kwenye kazi yako ya umodo?
Changamoto ambazo ninazozipitia kwa kweli ni nyingi sana mno, yaani mara unakutana watu wamoja wanisupport kwenye kazi yangu, mara wengine wanisupport na wananisema vibaya, unaona. So changamoto yangu tena ya nguvu sana tena yenye kukuwa nzito ambayo imenitikisa ikanitikisa imani ilikuwa ni changamoto ya kutoka kwenye familia yangu. Wamoja walikuwa wananikubali, wengine hawanikubali. Sana wale wenye hawanikubali wanafanya wale wenye wananikubali chuki iwe zaidi, unaona. So hiyo ni changamoto ambayo imenitikisa imani, lakini mwisho wa siku nimeona kwanza hii ni kazi yangu na ni kitu napenda kukifanya. So kikuu umependa kufanya kitu, hauwezi kuitika mtu yoyote ule akuchanganya ama akustopitishe kitu ambacho unachokifanya. So ndo changamoto kubwa ile ambayo nimeshaipata kwenye kazi yangu, ila Mungu anasaidia, inshallah kila kitu kinaendeka poa.
Ni kitu gani ambacho kimekupatia mafanikio makubwa kwenye kazi yako?
Faidi kwenye kazi yangu kwa kweli nimeshafaidi sana tu, ila sio sana, lakini kuna nafasi ya kusema seme mwaka 2017 na hii mwaka 2018 19, hayo siwezi nikailinganisha kwa sababu hivi nafanya kazi na watu wasanii wakubwa wakubwa, hivi naanza toa video, yani kukuwa video queen. Nimeshakuwa video queen wa nyimbo 3, unaona. Na ni kutokana na hiyo kazi nimeshaanza kufanya mambo ya movie na igiza, unaona. So inakuwa imefanya nini, imenifungulia njia mbalimbali sana. Na hiyo isitoshe nikapata mwaliko ya kampuni kubwa ya umodo wa Marekani inaitwa Miss Fashion Global. Yani hiyo ni global, yani kama vile dunia nzima watu wanafanya nini, wamewakusanya, wamenipatia invitation ili niende kule nionyeshe kazi yangu na mimi. So kipindi kile cha 2017 na kipindi kile 2006 siwezi kukiunganisha kweli, kwa sababu hii 2009 hii yani ni mwaka wa kuonyesha mimi mafanikio.
Ndani ya D.I.S.
Kuna watu ambao nao pia wana nia ya kuwa kama wewe, ila sometime huwa wanapatwa na udhaifu fulani hivyo wanashindwa kufanya kazi kama inavyotakiwa. Ni kipi ambacho unaweza kuwashauri ili nao kesho wawe kama wewe?
Kweli watu ambao wana nia ya kukua vile, ya kukua kama mimi, Usifunge roho yako, jiweke uhuru kwa kitu ambacho unachokipenda, kwa kitu ambacho unaona hii ni maisha yangu ya kesho, jiweke huru. Unaona, kwa sababu mwisho wa siku maisha yako yanaanza na wewe mwenyewe na yataisha na wewe mwenyewe. So usijue mtu atasema hivi, sijui mtu, usiishi kwa kumplease mtu. Unaona, uishi kwa kujiplease wewe mwenyewe. Unaona? So najua kuna wasichana wengi wazuri wana thamani ya kufanya mambo ambayo mimi nayafanya, lakini hawawezi kwa sababu wanaogopa watu wajaji, wazazi wao, sijui wanani na wanani. Unaona, kwa hiyo environment ambayo tuko nayo leo inasababisha mtu asichase dream yake. Lakini tena environment ni nzuri kwa sababu inatupatia opportunity mbalimbali. Huu ndo muda, kama ulikuwa hujaanza, anza leo.
Wewe na Dems Bushiri mmefahamiana vipi yani? Ni wakati gani ndo mmefahamiana?
Mimi Dems nilikuwa namjua tangu zamani, yani tumefahamiana tangu zamani, lakini kipindi kile bado alikuwa hajafungua hii project zake, na mimi kipindi kile bado nilikuwa sijakuwa kwenye serious kwenye umodo wangu, tulikuwa bado tunakutana kwenye sherehe hivi hivi, mara sijui huko kwenye mapati hivi na hivi na hivi, ndio tumefahamiana tu kivile. Lakini sasa kwa sasa ameona kazi yangu akaipenda, na mimi nikaona kazi yake ambazo watu ambao anakusanya kusanya watu mbalimbali, ndio tukaamua tu tufanye kazi tu pamoja tu hivyo, na mpaka leo tuko hapa.
Ni kipi ambacho unafahamu kuhusiana na Dems International Star?
So kuhusu Dems International Star, kwanza Dems ni kama vile maneja wangu, mtu wangu wa karibu sana, unaona. Nakumbuka kazi ambayo tulikuwa tunaitarajia kuifanya mimi naye ni ya Barnaba Classic kuja huku Marekani. Kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, hiyo kazi haikufanyika tena kwa sababu Barnaba alikuwa na tatizo ya kifamilia familia tu hivi, ndio tumesikia hivyo. Dems anafanya kazi sana, kazi mbalimbali sana sana tena sana. Ni mtu ambaye ana changamoto nyingi sana kwa sababu anafanya kazi nyingi sana. Yeye kazi yake ni ku make sure watu ambao wana vipaji mbalimbali awakusanye pamoja, ili wale watu ambao wako na vipaji wafanye kazi pamoja na watu wapate kuendelea. Ndo msingi wake, kwa jinsi mimi ninavyomjua, ndo msingi kabisa. Yaani kazi zake yeye ni kuchagua vile ni kuamsha vile vipaji ambavyo vimefanya nini, vimelala, na kuviamsha na watu waanze kufanya kazi.
Yeah, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watazamaji wa D.I.S TV ambao wanakufuata mida hii?
Kwa wale wote ambao wananisikiliza kupitia D.I.S TV, msichoke kutusikiliza na kutusapoti zaidi, kwa sababu sisi ni kizazi kipya, tunahitaji msaada wenyu ili tuweze kufanikisha kwa maisha ya kesho. Na ninaamini Mungu atasaidia pole pole. Kama unatupenda, utusapoti ili sisi wote tuweze kuendelea. Nawapenda sana na ninawashukuru, na muendelee kubarikiwa. Tutaendelea kuwaletea mambo mazuri sana. Haya basi, ni Gina wenyu hapa, modo wenyu hapa, mtoto mzuri, unajua tena.
Mpaka hapo basi hatuna tena la ziada. Wacha ukae karibu nasi ili kuendelea kupata vile vikali vikali kutoka kwa wale wakali D.I.S TV kwa ajili yako Abdul Juma. Vile vile usisahau kusubscribe channel yetu YouTube. Kwenye ufundi mitambo niko na GKF Mfalme. Bye, ciao.